So this guy, heartbroken Gen Z, shaves off dreads ready to start new job, only to be dropped last minute, which is already heartbreaking, man.
Dread juu ya kazi fulani nilipata, alafu leo kwenda first day wananiambia ati kuna issue imetokea, watanipigia. DCI Kenya, hadi nyinyi mmeona nimejaribu, msinilaumu. Hadi nyi cheki cheki vile niliangusha dread, alafu kuna hadi nyinyi mmeona nimejaribu, msinilaumu, hadi nashindwa nikasirikie nani mwenye aliniunganisha ama watu wa kazi juu what the nilinyoa dread.
Oh, unajua hizo dread zinakaa za kaa miaka 3 hivi ama 4 hata 5, man. Alafu bro ameamua sasa, from now on I'm going to be a good boy, eh. Si nimeitiwa mboka, acha niziangushe nini, get clean, I get neat. Probably hata lidetox akacha weed na nini, akacha jaba, akacha hadi kunyonga, kudinyana, akasema I want to focus on my future, I want to build my future. Then unaenda huko magasia zinakushow ati kuna issue. Sasa hatuwezi kuchukua saa hii because you know we will call you, we will get back to you. Bro hadi ana call DCI, anaambia DCI hata nyinyi mnaona nimejaribu. Man, I feel him. Kenya kupata kazi imekuwa ngumu. Juzi unasikia rumors zinaendelea kuhusu recruitment ilifanyika. Wasa wanasema ati watoto wa matajiri ndo wameenda huko. Allegedly ati people are giving 600K to get a nini, a job. 600K kupewa kazi ya masanse 600K. Bro, hizo 600K si uchukue tu ununue shares kwa 6 companies, shares za 100K. Uchukue hiyo 600K ununue shares ya Safaricom, KPLC, banks kama tatu hivi, maybe KCB, Equity. Just buy shares bana na ukae, then you just eat the dividend. Huwezi kosa like do, like dividend fiti kutoka 600K unalipa kwenda kufanya kazi ya sanse. Buda. Ah, wasa wako serious man. Wasa wako serious, but man, I feel this guy man. Kupata job imekuwa ngumu. Si unaona hapa mimi niko na ka mic na ka camera na two lights tuwili. Niko najaribu kushikanisha shikanisha. Subscribers wako 233 kuanzia asubuhi. Najaribu kubembeleza watu wa subscribe. Subscribe to my channel. Oh my god, subscribe. Sijui mtaka na watolee Kingdom subscribe. So subscribe tu kwa channel buda. Je, subscribe. Sasa nitaka tu subscribers. Then watch time nitatafuta baadaye. Hakuna job. Sasa ni mchana, sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 5 na 33 AM. But angalia vile nimefunika nyumba inakaa ka kota ya mganga. Nimefunika nyumba inakaa usiku bana. Blue lights. Unafikiria nataka kudinyana. Nataka kudinyana, nataka kucheza na mic. Pause, pause, pause. Hey, buda hakuna job. Mse probably ameng'ang'ana, ametuma applications, bro, mse probably hata unaweza pata amego through system, which is obvious because job yenye unahitaji kunyoa na ukae neat, probably hata ni graduate. Cheki kijana vile amenyoa na kaa fiti, alafu mnamnyima mboka man. Ah, nyinyi mnyai mdishi, mjidishi nyinyi nani? Hamjafanya poa by the way. Fuck. Bana hamjafanya poa. Mjidishi by the way. Like what? Ngoja kuangusha dread mtu wangu, dread ndefu hivyo. Probably hata alitupa hizo dread akijua, ah, I'm going to need this anymore. I'm going to work. Angalia background ya mse. Kwa hii video angalia background. Huyu mse si ati ni mse ako fresh. Check your background. Background ya ghetto ghetto. Alafu mnanyima vijana wanajituma mnawanyima mboka. Mnatakaje? Vijana wanajituma mnawanyima mboka. Mnatakaje nyinyi watu? Employers. Employee ni maGen Z man. MaGen Z ndo ma creative. MaGen Z ndo wako energetic. MaGen Z ndo wako na ma new idea. MaGen Z ndo watachukua kampuni yako from level 5 to level 10, from level 10 level 20. Employ Gen Z man. Mume Gen Z. Gen Z. Employee ni Gen Z man. Si fiti. Ama tuanzishe movement sahi. Tuanzishe tu movement.
Muemploy Gen Z. Kila kampuni tunakuja kuangalia ni Gen Z wangapi wako hapo. Wacha tupate mzee wa miaka 60 hapo. Mzee anafanya retire but bado tu ako hapo. Ana shake tu, akishikilia file ana shake. Mzee hajui hata kutumia AI, mmemkwama naye kwa ofisi. Mzee amekuwa hapo since 1994, bado tu ako hapo. Badala mache mzee ende nyumbani, mmefunga bogi na mzee. Eh? Some of you are even employing people wenye wako underqualified. Bora tu ni family member, mnachukua mzee mnamdunga hapo. Mzee zani na hiyo mboka. But juu ni family members mnamdunga hapo. Probably hata hiyo job yenye mzee ali-apply, akaitiwa hadi. Maybe walipata msee mwingine wakasema, ah, juu, maana huyu ni kazini ya mtosi. Kazini ya mtosi ana kazi. Wacha tumuingize kwanza kazini ya mtosi. Huyo mwingine mwambie angoje. Mzee hata labda alikuwa pedi akacha upedi. Cheki sura. Ah, cheki sura sasa. Two different people. Mzee anasema DCI simuona nimejaribu. Bro, coming to think of it, kila mtu anafanyanga crime ama biashara chafu, lazima tu anasemanga, ukisikiza story yao utasikia tu, ah, mimi nilifika mwisho bana, nikaona hakuna otherwise, na watu wanaitisha nini life beats na kukaa hivi. Na mimi nikaamua tu, ah, this is the way. And man, ni tricky man. Juu sasa kama mademu za Shipoto, Mademu za Punani, mademu za uza nunu. Ukikaa nayo chini waulize, utapata kwanza wengi ni masingo madhe. Alafu issue inakuanga ni alifika mahali akaona, mtoi lazima ni survive na mtoto. Nda survive aje na mkidi na tuko city na tuna form na niko na Shipoto which is already capital. Okay. So unapata tu madhe alifika tu mwisho akamwambia tu, ai Shipoto acha niuze uzenge, si ati ni sabuni itaisha. Ni sabuni tu nitatumia kuosha na nirudishe soko na bado tu atakemba. Man, msa allocate wase mna uwezo bana. Msa allocate tu msa ape job man. Juu mind yake imeshift. Mind yake imeshift. Naona network yangu inacheza cheza. Yo hapa kuna mtu ananipigia. Ayo watu wengine ni mafala. Mtu anakuona uko live. Sina wifi, mtu unatumia simu, mtu anaona uko live bado anakupigia pigia. Wacha nisibonge shit, but kama mtu ananipigia acha kunipigia. Naona hapa network yangu inacheza cheza. Network yangu inacheza cheza, inaenda hadi 1000 kbps. Na inachezeanga 35 kbps bana. You are messing my life up. Wacha kunipigia, usikuwe na tabia kama Mluya. Unaona mtu live, unaanza tu acha nimpigie, utaona atashika simu hapo kwa TV. Atashika kwa simu hapo kwa TV, simu yangu. Acha nimpigie hapo, nimsalimie hapo, utaona atashika hapo kwa TV. Don't be stupid bana. Na kama kuna mtu ananipigia jidishi. Unanipigia nikiwa live. Alafu naongea hivyo chafu kumbe ni bosi. Bosi yangu anapiga alafu nabonga hivyo chafu. But employment naye ni slavery tu. Na ndio tunang'ang'ana kuingia huko kama boys. Sasa yako alikuwa anataka kuingia huko, alafu unaingia huko unafanya fanya 2-3 years here. Mental health yako imedecline hata every time ulikuwanga paid. But anyway, kama kuna mtu ako na uwezo, man, pay new boys mboka man, pay new boys job man. Msiachilie huyo boys aende tu hivyo, man, atapotea kwa darkness. Mlishachafua Obinna roho. Obinna angechukua boy ampe mboka. Mlishachafua Obinna roho man. But anyway man, kila mtu mwenye anafanya crime, mwenye anafanya biashara chafu bana, don't stick to that business for long man. Toka kwa hiyo business. Toka kwa hiyo business. Utaiona mwizi mzee, mwizi gangster mzee. Kuna mtu anazeekanga kwa hiyo mboka mbaya mbaya. Kama unaenda kwa 6 feet under ama unaenda nini kamiti huko. Alafu unajua ukienda kamiti lazima upigwe miti. Unacheki? Upigwa miti unatoka huko una form, una plan, hauna hadi break ya mavi man. Because tu ulikuwa unasema tu ati acha tu hustle, vitu zingine baadaye. Ai, baadaye wapi? Man, lakini mtu atafute mbweza mpe job man. Atafute mbweza mpe job. Huyu kijana anabidi apewe mboka. Anyways, let's go to the last bit of our nini stream man. Nataka kufunga funga shughuli zingine. Naona imefika saa 6. Almost saa 6. So this one here, udem nimemwona mara mingi, ngoja nionyeshe. Udem nimemwona mara mingi.
Udem nimemwona mara mingi sana. Sijui kama nyinyi pia mmekutana na video zake pale internet. Sasa tusikize tu hii story, but tutasikiza nikisimamisha simamisha because inaweza kuwa somewhere there on YouTube, then wanipige copyright claim bana. Claim hii video na ni video imeshapita 30 minutes, man. Msee claim aseme iko na copyright. Ah! It was nice kugongea mwenzako, it was nice. It was very nice.